Sasa leo moja kwa moja tunadondoka gesti. Tunamwona huyu dada anamfanyia surprise huyu mwanaume. Inavyoonyesha leo ni siku ya happy birthday ya huyu mwamba. Basi jamaa akawa anamshukuru sana huyu mwanamke kwa upendo aliomuonesha. Sasa ipo hivi, huyu mwanaume ni mchepuko, ni mume wa mtu. Hata huyu mwanamke ni mke wa mtu. Basi huyu jamaa akawa anafungua wine ili waanze kujiburudisha sasa. Hii ndo inaitwa mix by michepuko mzee. Yaani mchepuko juu ya mchepuko. Basi baada ya hapo huyu mzee akachukua simu na kuanza kuplay mziki na kuanza kulikata rumba. Si unajua mapenzi bwana. Ila huku napo tunamwona huyu dada yupo kama kajawa hofu. Anaona muda unasogea lakini hakuna mawasiliano kati yake na mume wake. Basi akawa anazunguka zunguka tu huku akiwa ni mtu wa tafakari, maana hana furaha kabisa. Ila huku kwa ndugu zetu bado wanaendelea kupiga vinywaji, wanaendelea kufurahi sana. Maisha si ndo haya haya. Sasa kwenye kucheza sana, huyu mzee akaonekana kama kuna kitu kinamshika ghafla, inaonekana tatizo la kiafya hili. Basi akadondoka chini. Hey. Ushawahi kusikia mtu anafia gesti? Ndio hii sasa. Basi huyu binti akaanza kutahamaki, haelewi afanye nini hapa, maana hawa wote wamesajili majina yao pale nje. Basi akawa anazidi tu kumwamsha, aone hata kama jamaa ataamka, lakini mwamba yupo kimya tu. Binti alihisi kuvurugika. Sasa wakati anazubazuba akasikia simu ya huyu mwanaume inaita, ikabidi aende kuangalia. Anafika na kucheka na kuta imeandikwa my wife. Ila huku tunamwona yule dada ndo anapiga simu. Sasa ipo hivi, huyu dada ndo mke wa yule jamaa na anafahamika kama Stacy. Ila huku huyu binti ana hofu mbaya mbovu. Jamaa haamki na mke wake anampigia simu. Sasa huku napo tunamwona huyu jamaa anapiga simu na inavyoonyesha ni kama anampigia mke wake hivi. Kumbe kweli bwana. Huku napo huyu binti simu inaita, anaitoa hivi, kumbe ni mume wake anaipigia. Kudadeki, hii ni bonge la kesi. Huku nako mwamba anazidi kutwanga simu, ila mke anaogopa hata kuipokea. Atajibu nini na yupo na mume wa mtu gesti? Ikabidi aitupe tu simu. Ila huku mwamba anawaza mbona hapokei? Ila huku binti anatetemeka tu, akaona aende kupiga mapigo ya moyo. Mara anasikia simu ya jamaa inaita. Hey, ilikuwa kama kituko aise. Yaani binti sura mpaka ikabadilika. Ila huku kwa aliyepiga simu, baada ya kuona mume wake apokei sana, ikabidi amtumie ujumbe wa voicemail. Baada ya beep, akawa anamuulizia mume wake kama amefika salama huko endapo. Inavyoonyesha huyu jamaa alimdanganya mke wake kuwa anasafiri. Basi baada ya kutuma huu ujumbe wa voice, ikabidi akate simu. Shida ikawa huku sasa. Huyu mama shughuli anaenda kuchukua simu ili aangalie kilichojiri ni nini. Sasa si akakuta ile voice note, ikabidi aisikilize.
Habari mpenzi wangu, nilikuwa nauliza kama umefika salama huko Lagos. Ni mimi mke wako Stacy.
Hey, huyu dada akahisi kuchanganyikiwa sana. Atajitoaje kwenye huu msala? Huku napo huyu mwanaume anazidi kumpigia simu huyu mke wake, lakini ndio hivyo na yeye hapokei. Huyu mwamba anaitwa Osman. Huyu jamaa leo alikuwa na safari ya kwenda nchi za nje, lakini kwa bahati mbaya safari yake iliahirishwa. Hivyo alivyorudi nyumbani hakumkuta mke wake. Basi ikabidi naye amtumie ujumbe huku akimsisitiza kuwa anampenda. Huku napo mke anausikiliza.
Mpenzi wangu, safari yangu imeahirishwa, kwa hiyo mimi nipo nyumbani. Nakupenda sana.
Huyu mdada alihisi kama anavurugwa, basi akawa anamwamsha huyu jamaa, lakini jamaa ndo hivyo haamki. Ilikuwa ni kesi nzito sana hii. Mimi unanisikia hapa ni Joe Boy na hii ni channel ya REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kuturn on notification bell ili uweze kupata movie zetu kwa haraka zaidi. Basi wakati huu dada anaendelea kutahamaki, akasikia simu ya mezani inaita. Si ikabidi aipokee. E, halo, habari za mchana. Unaongea na mhudumu wa hoteli. Asubuhi tupatia taarifa kuwa kuna taa haziwaki. Je, ni mtume fundi aje arekebishe? Basi huyu binti huku akawa anakataa sana, huku akiwa na kigugumizi kikubwa. Vipi, upo sawa? E, ndiyo, nipo sawa, nipo sawa. Kila kitu kipo sawa. Basi huyu binti akawa anakubali tu huku akijibu kwa hasira kila kitu kiko sawa. Basi ikabidi huyu mhudumu akubali tu. Ila huku chumbani sasa binti bado ana mawazo mbaya mbovu. Nini kimetokea? Huyu dada anaitwa Tonya. Leo sijui atajibu nini hapa maskini, maana mwamba kazima mbele yake na wameingia wote hapa. Basi akawa anawaza au ni vinywaji ndio vimesababisha, lakini hana majibu, anazidi tu kuhofu hapa. Basi baada ya muda kwenda, ikabidi avae viatu vya kishetani. Ikabidi sasa achukue maamuzi ya kutoroka humu ndani liwalo na liwe. Ila wakati anatoka nje akawa anatoka kwa pupa, mpaka huyu mhudumu akashangaa mbona anaondoka peke yake. Ikabidi achukue simu na kumpigia mwana walioingia naye humu ndani, maana alihisi kama kuna kitu hakipo sawa. Ila humu ndani simu ikawa haipokelewi. Mhudumu baada ya kuona simu haipokelewi, ikabidi atoke hapa na kwenda kumuita meneja wake. Ila huku nje Tonya bado anakwepa, anazidi kuepa tu. Anafika kwenye gari lake, anaingia ndani haraka haraka, moyo unamdunda kishenzi, yani anahisi kama kaua hivi. Humu ndani tena huyu mhudumu anakuja na meneja wake. Basi wakafika hapa na kupiga ile simu, lakini humu ndani simu haipokelewi. Ila hapa nje Tonya anahangaika sana kuwasha gari ili aweze kutoka. Humu ndani meneja akapiga simu kwa walinzi. Halo walinzi, hakikisheni hamna mtu anayetoka humu ndani na geti lifungwe kama dakika 2.
Sasa kwa haya maamuzi yanakuwa ni magumu sana kwa Tonya kutoroka. Huenda anaweza akakamatwa eti. Ila huku nje Tonya bado anahangaika sana kutoroka. Anazidi tu kuwasha gari. Basi alivyofanikisha kuwasha gari akarudi nyuma haraka haraka ili aweze kuondoka hapa. Basi ile wakati anatoka mlinzi naye akawa anamzuia. Hii Tonya akakamatika mzee. Basi anamsikilizia tu mlinzi aje kumwambia kuna nini. Habari za saizi? Salama ise. Sasa tumeambiwa mtu yote stoke humu ndani baada ya dakika 2. Mimi huwezi ukanikalisha hapa, kuna sehemu nawahi. Mura, haya ni maagizo kutoka juu. Hapana bwana, sasa mimi nataka niwahi afu kama unanizuia zuia. He bwana, sasa kumbe huyu mlinzi ni Mkuria na akawa ameshaweka msimamo hapo. Ila humu ndani huyu mhudumu pamoja na meneja wake walikuja kwenye hichi chumba. Baada ya kuona kuna ukimya sana, embu fungua mlango. Basi huyu mhudumu akawa anafungua huu mlango. Wanashangaa wanauona mwili upo kitandani. Basi huyu meneja pamoja na huyu mhudumu wakawa wanaingia kwenye hichi chumba. Basi wakawa wanasogea kwa mwendo wa kunyata. Ila huyu meneja akafika kwa huyu jamaa kisha akanyanyua mkono wake. Huachia, inaonekana kama mtu kashapoteza fahamu hivi. Wakabaki wana mishangao hao. Basi ikabidi huyu meneja ajiongeze. Akawa anampima mapigo ya moyo msela. Anashangaa jamaa anapumua, kwa hiyo mwamba hajafa. Ila baadaye mwamba alichukuliwa na kuwekwa kwenye gari la wagonjwa, na hapa akawa anawaishwa haraka hospitalini, maana iligundulika bado hajapoteza uhai. Basi baada ya gari kufika akawa anashushwa haraka haraka. Huku nyumbani mke wake anashangaa simu ya mume wake inampigia. Halo, ulikuwepo wapi? Nimekutafuta muda mwingi sana, lakini haujapokea hata simu zangu. He, anashangaa anaongea hapa si mume wake, na taarifa anayopewa hapa anaambiwa awahi sana hospitalini. Hii mke alihisi kuvurugika ese. Basi baada ya muda mfupi alionekana anaingia na gari lake humo hospitalini, na baada ya kupaki akawa anashuka haraka haraka, maana anataka kujua mume wake amepatwa na nini. Basi akawa anaingia haraka haraka humo wodini, huku akijitambulisha kwa daktari kuwa yeye ni mke wa jamaa. Basi daktari akawa anamkaribisha huku anamwambia amefanya baadhi ya vipimo, hivyo unatakiwa ulipe baadhi ya pesa. Mke analia tu, mume wangu umekumbwa na nini kwenye siku yako ya leo ya kuzaliwa? Nilishakwambia fanya kazi kwa kiasi, angalia sasa haya matatizo uliyoyapata. Mke anazidi kuumia tu maskini, huenda akawa anajua tatizo la mume wake. Ila baada ya daktari kumaliza kuweka vitu vyake, akawa anamuhoji Stacy, inaonekana unampenda sana mume wako, si ndio? Ndiyo, kwa sababu ni mtu pekee niliye naye. Daktari anajidai anasikia kama asikii hivi. Ila Stacy anazidi tu kujieleza kuwa hana mtu mwingine zaidi ya mume wake, maana wazazi wake washafariki muda mwingi sana. Basi daktari akawa anazidi kumfariji tu na kumpa pole, huku akiwa anamhakikishia tu kuwa jamaa ataamka. Ila Stacy akauliza hili tukio limetokea baada ya muda gani? Daktari akamwambia ni kama baada ya lisali moja. Stacy akashangaa, akaa kama hamuelewi daktari. Unajua kama bado sijakuelewa. Unasema ni kama lisali moja, wakati sasa hivi imepita masaa 5, mimi najua mume wangu amepanda ndege. Sasa huyu mke akahisi labda mume wake alichelewa ndege, na hicho kitu labda ndo kikamfanya mume wake apate mshtuko. Lakini daktari akamwambia sivyo hivyo, inabidi afanye uchunguzi kwenye hoteli aliyokuwepo. Mke akashangaa, hoteli? Una maana gani kusema hoteli? Mume wako ameletwa hapa kutoka kwenye hoteli ya Abuja na sio Lagos. Sasa mke akabaki anawaza sana. Inavyoonyesha huyu jamaa alimwaga mke wake kuwa anaenda Lagos, lakini kumbe alikuwepo hapa hapa Abuja, huku akiwa anapiga lana mchepuko. Maskini, hiki kitu kinaumiza sana, hasa pale unayempenda kudanganya ukweli kama huu. Basi humu kwenye gari Stacy alikuwa analia tu maskini. Baadaye Tonya naye alikamatwa na mapolisi, na hapa akawa amekutana na Stacy, huku Stacy akawa anamuoji. Basi akawa anamuuliza Tonya kama anamfahamu, na Tonya akakubali. Hivi ni ushetani wa namna gani? Yaani unafahamu nimeolewa na unatembea na mume wangu, lakini hata mimi namjali na sikupanga wewe kwenye hali ile. Yaani umesema unamjali mume wangu, kwa hiyo inamaanisha unampenda? Hata mimi ananipenda pia. Stacy akamshangaa Tonya. Basi Tonya akajishtukia akaanza kujitetea huku akiwa anaomba msamaha. Ila Stacy anamshutumu Tonya kuwa yeye ndo sababu ya kutaka kumuua mume wake. Lakini Tonya anadai kuwa yeye hakupanga kumuua kwa sababu pia hata yeye anamjali na wanapendana. Maskini, hiki kitu kinamuuma sana Stacy. Lakini Tonya anazidi kuomba msamaha tu. Kwa hiyo mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda gani? Tumekuwa kwenye mahusiano kwa muda wa miaka 5. Stacy alipigwa na butwa, yani miaka 5. Tonya anamshangaa tu Stacy. Yani miaka 5? Kama ilikuwa ni hivyo kwa nini asikuoe sasa? Hivi unajua mimi nimeolewa miaka 3 iliyopita? Najua naumiza, lakini hata mimi nimeolewa. Stacy anaushangaa uhusiano. Yani inamaanisha na wewe umeolewa. Basi Stacy akaanza kumlaumu sana Tonya na kumwambia Tonya ni mdada wa ajabu sana. Inakuwaje imeolewa alafu anatembea na mume wa mtu? Basi akazidi kumshtuku tu kuwa yeye ndo sababu ya kutaka kumuua mume wake. Lakini Tonya akazidi kukataa na kudai kuwa yeye alikuwa hana huo mpango. Basi baadaye huku tunamwona Stacy anarudi nyumbani kwake. Ila baada ya gari kupaki akawa anashuka humu ndani. Basi wakati anatembea simu yake ikaita. Ila anaipokea tu akaambiwa ile pesa aliyotakiwa kuilipa hospitalini kuna mtu kaisha ilipa. Stacy akahisi kuvurugika, ikabidi arudi tena hospitalini. Ila inavyoonyesha kuna kitu kinaendelea hapa cha kimya kimya, tutakifahamu tu mbeleni.
Huku napo kwa Tonya alikutana na huyu wakili. Sasa huyu wakili anafanya juu chini ili Tonya atoke humu polisi, na Tonya anazidi kumuomba sana, huku akimsisitiza afanye juu chini hii siri aweze kuificha, maana mme wake hatakiwi kujua kama alichepuka. Basi huyu wakili akakubali tu. Huku napo tunamwona Stacy anakuja huko hospitalini kwa ajili ya kuonana na dokta, na hapa akawa amefanikisha kuonana naye. Daktari, kesi ya mme wangu haipo BBC wala CNN. Daktari anamsikiliza tu. Sasa inakuwaje mtu mwingine anakuja kulipa gharama za matibabu na akiwa hafahamiki? Hata mimi mwenyewe nashangaa. Stacy anapitia wakati mgumu, yani kama kuna mchezo hivi ambao hata yeye haufahamu. Daktari yupo kimya tu. Ni wa kike au wa kiume? Ni wa kike. Stacy akashangaa kwa sababu Tonya yupo gerezani. Sasa ni nani huyu ambaye amelipa haya matibabu? Huku daktari anasisitiza kuwa hiyo pesa imetumwa kutoka kwenye namba binafsi, huku huyu mtu amekataa kabisa kujitambulisha na ni mtu wa kike. Stacy anahisi kuchanganyikiwa sana. Basi akamwomba ruhusa huyu daktari kwenda kumuona mume wake. Daktari akamruhusu tu, ila alipofika huko kwa mume wake akaanza kuongea maneno magumu sana. Huyu jamaa anaitwa Eric na ndo mume halali wa Stacy, lakini pia ni mchepuko wa Tonya. Na kitu kinachomchanganya Stacy ni nani amemlipia pesa za matibabu, wakati yeye aliambiwa tu inahitajika gharama na aliyemlipia ni mtoto wa kike. Hiki kitu kilimuumiza sana. Sasa huku tunamwona yule mwanasheria ambaye tulimwona na Tonya pale polisi, na hapa amekuja kukutana na mume wake na Tonya. Huyu jamaa anaitwa Osman, nadhani nilikutambulisha mwanzoni kabisa, na ndo mume wa Tonya. Sasa huyu wakili kaja hapa anajidai kuwa eti asubuhi walikutana na Tonya airport, alafu eti Tonya akamwambia anaenda South Africa kwa ajili ya matibabu. Jamaa akamshangaa huyu wakili, ikabidi amsikilize vizuri. Unajua nilikuwa napita pita hapo nje ndo nikakumbuka, wewe nikaamua nije nikusalimie. Yaani Tonya amesafiri kwenda South Africa asubuhi ya leo. Ah, kwa hiyo unataka uniambie hujui? Sasa huyu wakili tulimuona kabisa asubuhi ya leo alikuwa na Tonya kule polisi, lakini amekuja kumwambia Osman kuwa eti amepishana na Tonya airport wakati Tonya anaenda South Africa, na Tonya anaenda South Africa kwa ajili ya matibabu. Ila kama kuna ukweli hapa ambao unafichwa, huenda tutaufahamu tu mbeleni. Baada ya wiki kupita, huku mtaani tunaona kuna gari linasogea mazingira haya ya hospitalini, alafu kuna huyu dada akawa anashuka. Huyu dada anaitwa Naila. Yeye amekuja hapa hospitalini kwa ajili ya kumuona bosi wake Eric ambaye ndo mume wa Stacy. Humo hospitalini wakakutana na Stacy. Basi Stacy akawa anamuuliza Naila, amekuja lini Nigeria? Naila akawa anadai sio muda. Basi akawa anampa pole huku akiuliza maendeleo ya mume wake. Stacy akawa anamjibu tu kuwa Eric anaendelea vizuri, huku akiwa anaenda kukaa. Basi Naila akawa anamshukuru tu Mungu. Basi baada ya Stacy kukaa akawa anataka kumuhoji Naila. Hivi Naila, abe madam, wewe unafanya kazi kwenye kampuni ya mume wangu na ni sekretari, si ndio? Lakini kuna mambo nataka kuyafahamu kutoka kwako. Naila anamsikiliza tu. Sasa hapa Stacy akawa anamhoji Naila kitu chochote kama anajua kuhusu mume wake, maana kuna mtu amemlipia bili za hospitalini wakati hamfahamu huyo mtu. Cha ajabu tena ni mdada wa kike. Ila nyuma ya pazia tunamuona Naila alikopo kwenye gari. Huyu Naila humo kwenye gari, yeye ndo alitoa maelekezo yote na akawa amelipa bili zote za hospitalini. Alafu hapa akajidai na mshangaa sana Stacy. Yaani sijui ni nani huyu. Yaani anapata ujasiri mpaka wa kumbadilisha mume wangu nguo. Naila anamtazama tu kwa dharau, lakini Stacy anaumia tu maskini. Samahani madam, mimi hayo mambo mengine siwezi kuyajua kwa sababu mimi ni mfanyakazi tu wa mume wako, siwezi kuingilia mambo yenu ya ndoa. Sasa hapa kuna kitu kama kimejificha. Kwa nini Naila alipe bili zote za hospitalini na ikawa inafikia hatua mpaka anakuja hospitalini kumbadilisha mavazi Eric? Yaani inafikia hatua anachukua mpaka nafasi ya Stacy. Lakini katika haya yote akawa anajificha sana asitambulike. Sasa hiki kitu kinamuumiza sana Stacy. Ni nani anayefanya hivi? Hata sisi tunashangaa. Ni kwa nini hawe Naila na sio Tonya? Embu tutajua tu mbeleni. Muda huo huo jamaa naye akawa ameruhusiwa kutoka hapa hospitalini baada ya kuwa amepata nafuu, na hapa akawa anapokewa na Naila ambaye ni sekretari wake pamoja na mke wake Stacy. Ila Stacy ana hasira tu, utanikuta kwenye gari. Basi akawa ananyanyuka na kuondoka zake hapa. Ila hapa akabaki Eric pamoja na Naila ambaye ni sekretari wake, huku sekretari wake Naila anamwomba asaini baadhi ya document, huku akimsini document za kazini. Sasa mwamba bila kuzisoma akachukua peni na kuanza kupiga saini hapa, kisha akawa anaondoka zake. Ila humu kwenye gari Eric akawa na mke wake Stacy. Ila Stacy anaonesha tu bado anamjali mume wake, japokuwa ndo hivyo kaishagundua mume wake anamchiti. Pia kuna mtu kalipia matibabu yote ya hospitalini bila ya yeye hata kugundua. Isitoshe hata kampuni yake haijalipia. Basi wakawa wamefika nyumbani, na hapa Stacy akawa anamkaribisha mume wake chakula, maana akatumia muda mwingi sana kukiandaa. Lakini jamaa akaa kama ana mashaka hivi, maana anahisi kabisa mke wake kama kuna vitu anavigundua. Huku napo tunamwona Osman ambaye ni mume wa Tonya yupo anampokea mke wake Tonya. Basi jamaa akaanza kumwakia mke wake kuwa kwa nini anasafiri kwenda nchi za nje bila kumpa taarifa.
Lakini Tonya akajitetea kuwa alienda South Africa kwa ajili ya kufanya check up ya mwili wake, maana wana miaka 5 sasa hawana mtoto. Jamaa kusikia hivyo akawa na huruma kwa mke wake, akaona kabisa mke wake hana makosa. Lakini ukweli ni kwamba mke wake huwa aendagi hata South Africa, bali huwa anakutana na Eric na wanakinukisha. Huku napo Stacy bado anamlazimisha mume wake ale chakula, lakini jamaa anahofia, anahisi labda mke wake kaweka sumu, maana anaona kabisa kuna baadhi ya mambo mke wake anayaelewa. Basi kama unaogopa, tule chakula changu kwa pamoja. Mwamba anamtazama tu mke wake. Basi akakivuta kile chakula, kisha naye akaanza kula huku akiwa anakitafuna tu mdomoni. Hivi vipi kama wote tukifa leo? Mwamba akaacha kwanza kutafuna kile chakula. Hebu niambie, unadhani utakuwa upande gani? Mwamba macho yanamtoka kishenzi. Utakuwa upande wa peponi au wa motoni? Sasa hapa Stacy akaanza kuongea moyoni, na moja ya sababu kubwa anayemwambia mume wake Eric ni kwamba kila muda ambao Stacy atakuwa na mimba, anashangaa mimba zake zote zinaharibika na ameshapoteza mimba 3 sasa. Na kitu kingine kinachomuuma ni kwa nini jamaa anamchiti na wanawake wengine? Kwa nini wasitumie muda huu kufuatilia taratibu za kiafya ili waweze kupata watoto? Basi Stacy akakasirika, akawa anamlazimisha jamaa ale chakula. Mwamba akahisi labda mke wake akamwekea sumu, akanyanyuka. Basi wakaanza kubishana hapa, huyu anamlazimisha ale chakula, huyu hataki kula chakula. Basi Eric akaanza kumfokea mke wake. Sasa kwenye kumfokea sana akashikwa na mshtuko. Stacy anamwangalia tu mume wake anavyohangaika. Basi jamaa anateseka tu huku anamwomba msaada Stacy maskini. Ila Stacy naye akashikwa na hofu. Mume wake kapatwa na kitu gani? Jamaa akadondoka tu chini. Sasa baada ya muda mwingi kupita, kumbe Eric alifariki. Na hapa Naila akanampa pole nyingi sana Stacy, huku akimwambia kama inawezekana awatafute ndugu zake na Eric. Lakini Stacy akadai kuwa ndugu zake na Eric wote hawapatikani. Naila anamtazama tu Stacy. Ila ngoja niende kijijini kwao. Naila anamsikiliza tu huku akimuuliza kama yupo sawa. Ila Stacy akamwomba Naila amletee maji. Sasa wakati Naila anainuka, simu ya Stacy ikaita. Ila anaipokea hivi, mlinzi anamwambia kuna wapelelezi wamekuja kwenye nyumba yake na wanaomba kuingia. Stacy ikabidi waruhusu. Sasa muda mchache wakaingia hawa mapolisi. Hawa ni mapolisi wapelelezi na hapa wakaanza kujitambulisha. Basi wakawa wanamwambia Stacy kuwa ile kesi aliyofungua kwa ajili ya upelelezi wamekuja kumletea majibu hapa. Ah, unajua nini afande? Basi huyu mpelelezi akawa anamsikiliza tu. Sidhani tena kama kuna haja ya kuendelea na upelelezi, kwa sababu kilichomuua mume wangu na kifahamu. Mume wangu amefariki kwa mshtuko wa moyo. Hapana, mume wako amefariki kwa kupewa sumu. Stacy akashangaa. Baada ya kupima tumegundua mwili wake ulikuwa na sumu. Sasa hawa wapelelezi wakaeleza kuwa sumu iliyopatikana kwenye mwili wa mume wake inaitwa RDB. Yaani sumu hii inaweza ikakaa muda mrefu kwenye mwili wa mtu, alafu ikawa inamuua taratibu. Sasa je, swali linakuja kwetu, nani kamwekea sumu Eric? Hii hata wapelelezi wakawa wanamuuliza Stacy kama mume wake ana watu wa karibu au marafiki alioongea nao hivi punde, maana inaonyesha kabisa Eric amepewa sumu na watu wa karibu. Stacy akahisi kuchoka, akawa ananyosha mkono kwa Naila. Naila anamtazama tu Stacy. Huyu ni sekretari wake, labda anaweza kuwasaidia kwenye hilo. Naila sasa akapewa sasa nafasi ya kuongea, huku Stacy kichwa kinamuuma tu. Mimi sio mfanyakazi wala sekretari wa Eric, yule ni mume wangu. Stacy akashangaa, hii hata wapelelezi wakashangaa. Tumefunga ndoa miezi 8 iliyopita na hapa nimebeba mimba yake. Mapolisi wakabaki wanatabasamu, maana wanaona kama ni mchezo huu. Umesema nini? Nasema hivi, mimi ni mke wa Eric. Stacy anamshangaa tu, na Eric ndio mume wangu. Maskini Stacy akaanza tena kuchanganyikiwa upya. Naila, sijakuelewa, unasema? Basi Naila akaona anyanyuke kabisa. Vyote unavyovisikia hapa vina ushahidi. Basi mapolisi wakataka kuuona huo ushahidi. Basi Naila akachukua pochi yake kisha akatoa document na kuwapatia mapolisi. Hizi zilikuwa ni document za ndoa pamoja na picha ambazo zimeonyesha Naila amefunga ndoa na Eric. Hii hapa kutakuwa kuna kitu kizito sana kinaendelea. Basi Stacy akawa anazidi kuumia, maana anaona anachanganywa tu. Mume wake amefariki afu bado analetewa habari za kipumbavu. Basi akaamua kumfukuza tu Naila. Yaani mtu aliyemwamini kama sekretari wa mume wake, kumbe ni mpumbavu tu. Basi kutokana na hiyo hasira akawa anawafukuza hadi hawa wapelelezi. Stacy akabaki analia sana maskini. Anawaza alimkosea nini Eric? Maana kama Naila atakazia kuwa yeye ni mke halali wa Eric, kuna hati mali zote hizi kuchukuliwa. Sasa baadaye Stacy alikutana na huyu wakili. Kumbuka huyu wakili ndo aliyesababisha Tonya kutoka polisi na ndiye tuliyemuona kwa mume wake na Tonya. Sasa hapa Stacy akawa anamuelezea kila kitu, maana pia huyu wakili anafanya kazi kwenye kampuni ya Eric, huku akimwambia Naila ana cheti cha ndoa na inaonyesha wamefunga ndoa, hii inawezekanaje? Wakili naye ana uchungu vibaya mbovu. Hawa watu ni kama wananichezea mchezo mimi. Wakili anamtazama tu. Kwanza wamemuua mume wangu na sasa hivi wanataka kuchukua mali zangu. Unajua madam, shida kubwa ni nini? Mume wako hakuandika ulisi.
Ni upumbavu gani huo unaongea? Jamaa anamsikiliza tu kwa makini. Chochote unachokiona hapa nimelisi kwa baba yangu. Eric hana kitu hapa. Sasa hapa ndo tunaanza kugundua hizi mali zote tunazoziona hapa ni mali za Stacy. Ila Eric alishirikishwa kama mume tu na akawa ni msimamizi. Lakini sasa Naila anataka kupita na hizi mali. Sijajua kuna nini kimejificha hapa. Huku huyu wakili anazidi kumpa moyo na anamwambia atafuatilia dokumenti zote zenye hati. Stacy akaona bora atoke hapa na kwenda kuwatafuta wazazi wake na Eric. Basi muda mchache akawa yupo kwenye gari na hapa akawa anampigia simu Tonya. Lengo la kumpigia Tonya ni kutaka kujua na uhusiano gani na Eric, na huenda kupitia uhusiano huo anaweza kujua wazazi wake na Eric. Lakini Tonya akaonekana anataka kupinga, ila Stacy akamwambia atamwambia kila kitu mume wake ambao unahusu uchepukaji wake yeye na Eric. Na kumbuka Tonya anafanya hivi vitu kama siri, maana alimwambia mume wake anasafiri kwenda South Africa, kumbe anaendaga kukutana na Eric. Basi ikabidi akubali tu, huku akiuliza sehemu gani wakutane. Sasa baada ya kutajiwa hiyo sehemu akawa anaondoka humu ndani. Sasa ile wakati anatoka, kumbe mume wake alikuwepo karibu na akawa anasikia kila kitu. Sasa baadaye gari ya Stacy ikawa inaonekana inaingia ile sehemu ambayo alikubaliana wakutane na Tonya. Ila Tonya akawa anafungua mlango ili ashuke, huku Stacy naye akawa anashuka. Cha ajabu akawa na bunduki bwana, huku anaenda kukutana na Tonya. Sasa unafanya nini hapa na hicho kitu? Hivi unataka nini kutoka kwangu? Yaani kila kitu. Nataka kila kitu kinachomhusu Eric. Sasa Tonya akaanza kuelezea kila kitu na akaanza kumwambia walikutana na Eric tangia wako masomoni. Ila kitu cha kustajabisha ni kwamba Eric hajawahi kumpenda Stacy. Na kitu kilichomlazimu kumuoa Stacy ni kwa sababu Stacy amelisi mali kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo Eric alikuja tu hapa kujidai anampenda ili aweze kulisi hizi mali. Ndio maana hata zile mimba tatu zilizoharibika, Eric alikuwa anamwekea dawa za kutoa mimba kwenye vinywaji ambavyo anatumia Stacy. Hii yote asiweze kuzaa na Stacy. Ndio maana hata Eric wazazi wake hawajulikani, kwa sababu hata ndoa ya Eric na Stacy jamaa alipeleka wazazi wa uongo. Kwa hiyo Eric akawa anamtumia Stacy tu kwa ajili ya mali zake, maana wazazi wa Stacy walifariki muda mwingi sana baada ya kupata ajali ya gari. Ila Eric hakuwahi kumpenda Stacy na hakutaka kabisa kuwa na mtoto kutoka kwake. Stacy akajihisi kuumia sana, maskini. Ampenda mtu muda wote lakini kumbe anamdanganya. Haya sawa, kuna mdada anaitwa Naila, ni nani yake? Huyo ni mdada anayejiuza. Stacy akashangaa, na ukaribu wa Eric na Naila ulianza baada ya Eric kwenda kununua wadada wanaojiuza. Sasa hiyo siku alikutana na Naila na wakalala naye. Sasa jamaa akaamua anakaa naye karibu kama sekretari wake. Kwa hiyo hiyo inamaanisha akaamua muoe na tuwe wanawake wawili. Tonya anakataa tu. Unakataa? Eric hajamuoa msichana mwingine. Hivi unajua Naila na kila kitu, kuanzia cheti cha ndoa mpaka picha za harusi. Kila unachokiona hapo ni uongo. Naila ameamua kufoji tu, lakini ukweli ni kwamba Eric hajamuoa mtu mwingine. Sasa hapo ndo utagundua kuwa ile siku Eric anatoka hospitalini kuna fomu Naila alimpa Eric azisaini bila kuzisoma. Huenda zikawa ni moja ya fomu hizo aisee. Basi Stacy baada ya kusikia hivyo akawa anaondoka kwa jazba hapa. Anafika nyumbani kwake, anashangaa anamkuta Naila pamoja na huyu mama. Basi akawa anawauliza wanatafuta nini nyumbani kwake. Nyumbani kwako? Stacy anamshangaa. Hii nyumba ni ya mume wangu Eric na hauna kitu chochote hapa. Eti huyu mama naye anakata jicho. Kweli eh? Naila anamtazama tu. Naila, unajua na kufahamu vizuri. Sasa Stacy akawa anazidi kuongea maneno ukali hapa. Embu kaa kimya na wewe. Jina langu unaitwa Mrs. Songonoko Ngwenya, ni mama wa Eric. Wewe ni nani? Ah, habari za mchana mama. Mama hilo jicho sasa. Utapeli huu. Jina langu mimi ni Stacy, ni mke wa Eric. Hacha kutania. Unakuwaje mke bila uthibitisho? Naila, kama nilivyokuambia mara ya kwanza na kujua ni nani. Embu kaeni kimya nyinyi nyote. Inatosha. Kitu nachokusiwe binti, kusanya kilicho chako na uondoke humu. Nimesha kusikia mama. Sasa mama hilo jicho. Sasa hapa Stacy akaanza kueleza kuwa hivi vitu vyote amerisi kwa baba yake, yaani kampuni, nyumba mpaka magari, na ana haki ya kuwafukuza humu kwa sababu hawana kitu chochote, maana Eric amekuja kumtapeli tu hapa. Basi wakaanza kubishana tena hapa. Kutokana na hizo hasira Stacy alizokuwa nazo, akaanza kuwafukuza wote hapa. Eti akajidai wanampa Stacy siku 8 na wakute kaisha ama humu ndani. Yaani maisha haya bwana. Sasa huku napo Tonya amekamatwa na mapolisi baada ya wapelelezi kugundua kuwa siku ya kwanza ambayo Eric aliugua halikuwa na Tonya. Kwa hiyo Tonya akawa mshtakiwa wa kwanza, na hapa mume wake akawa anahisi kuchanganyikiwa, maana akagundua kabisa kumbe Tonya alikuwa na mchiti, na pia ndo kawa sababu ya mume wa mtu kufariki ambaye ni Eric. Lakini Tonya anazidi kujitetea kuwa yeye hajamuua Eric na hajui chochote kuhusiana na kifo chake, ila mwamba ndo kwanza hamuelewi. Huku napo Stacy kakutana na huyu wakili, lakini anamwambia kuwa ametafuta dokumenti zote zinazohusiana kuhusiana na ndoa yake na Eric, ila hajapata hata kitu kimoja.
Kwa hiyo hii inaonyesha ndoa ya Eric na Stacy ni batili. Hebu ngoja kwanza, achana na mandoa. Mimi sina shida na ndoa. Mimi nawaza kuhusu mali zangu nazipataje? Maana wewe ndo unatakiwa unisaidie. Ah, kusema kweli hiyo ni ngumu. Basi wakili akanazidi kumkataa. Ah, sasa haki yangu mimi iko wapi? Sasa huyu wakili anazidi kumkataa Stacy na anamwambia hapo alipofikia akubaliane tu na aliyotokea. Huku akanampa taarifa Tonya akakamatwa kwa mauaji ya mume wake. Basi Stacy akafunga safari na hapa akawa ipo kituoni. Na hapa akawa anamuoji tu Tonya kwa nini kamuua mume wake. Lakini Tonya anazidi kujitetea kuwa yeye hajamuua. Huku anamwambia afanye juu chini amchunguze Naila. Sasa baadaye tunamwona huyu wakili akiwa na Naila. Kumbe wana urafiki bwana. Mara gari la Stacy na lenyewe likawa linaingia hapa. Sasa huyu Naila anakaa kwenye nyumba ya kampuni. Lakini kampuni hii na mali zote hizi ni za Stacy. Ni vile tu anataka kuforce kwa kuzichukua. Basi wakili akawa anatetemeka hapa maana kaishaona kama anakamatika. Kumbe upo hapa? E, nipo hapa kwenye uwajibikaji wangu. Ah, unatafuta nini hapa na umefuata nini kwangu? Kitu chochote kinachohitajika huwa kina njia. Naila anamtazama tu wakili. Sasa Stacy akaanza kumshtuku Naila na akamwambia ukweli kuwa alikuwa ni mdada anayejiuza na muda mwingi amekuwa akikamatwa sana na kwenda polisi. Ila baada ya kutoka polisi akakutana na Eric, na Eric usiku huo huo akamchukua na kwenda kulala naye. Na baada ya hapo akaanza kujishirikisha mambo yote ya mume wake. Sasa Stacy kagundua vitu vyote hivi kutoka kwa Tonya. Basi Stacy akaanza kumwambia huu mchezo anaocheza ni bora angeuacha, maana utamrudisha tena gerezani. Basi Naila anamtazama kwa dharau Stacy. Unajua nini? Stacy akawa anamsikiliza sasa. Watu wenye mapengo huwa hawang'ati. Stacy akacheka, lakini huwa wanapiga kelele. Wakili anajinyoosha tu. Kwa hiyo ngoja tuone nani mshindi. Lakini game ilishaisha, ndio maana ninacheka. Haya sawa, lakini unaona macho yangu yatakutazama. Basi Stacy akawa anaondoka hapa. Sasa hapa ndo tunaanza kupata picha. Inaonekana Naila anamtumia huyu wakili kwa ajili ya kumdhulumu Stacy mali zake. Ila kifo cha mume wake na Stacy tutakijua tu mbeleni. Sasa kesho palipokucha, Naila alikuwa ametoka kwenye majukumu yake na hapa akawa anarudi zake nyumbani. Sasa kwa bahati nzuri akawa amekutana na rafiki yake wa zamani sana. Huyu rafiki yake walikuwa wanafanya wote biashara za kujiuza. Basi wakawa wanasalimiana kwa kukumbatiana nini, huku akiwa wanazidi tu kupiga story. Hebu ngoja, hiyo nayo iona ni pete ya ndoa? Eh, mimi nimeshaolewa. Basi rafiki yake akawa anashangaa kwa furaha. Hebu ngoja kwanza, inakuwaje unaolewa na sisi rafiki zako hatujui? Mimi sikuamini. Basi Naila akawa anajitetea tu. Sawa, lakini mimi na rafiki yako nafahamu eti. Sasa huyu rafiki yake na Naila anaitwa Eva. Basi baada ya Naila kujitetea kuwa mambo yalikuwa ni mengi nini ndio maana akashindwa kutoa taarifa, Eva akamuelewa na Naila akawa anamkaribisha Eva nyumbani kwake. Basi wakawa wanaingia humu ndani huku akiwa na furaha. Si unajua urafiki tena. Sasa baada ya kukaa na kuanza kupiga story, Eva alionekana ameyatamani sana maisha ya Naila na akamwambia pia hata yeye anatamani kuolewa. Lakini huyo mtu anayetamani kuolewa naye ni mume wa mtu. Kwa hiyo unatamani kuwa mke wa pili? Ah, mimi nataka pesa tu. Sasa Eva ameonekana naye ana uroho wa mali, na hapa sasa Naila naye akaanza kuonesha makucha yake. Sasa Naila akamshauri Eva kuwa hata yeye kuna mtu amemuua ambaye ni Eric na amemdhulumu mali za mke wake ambaye ni Stacy. Kwa hiyo na yeye kupitia njia hiyo hiyo atamsaidia, maana na wakili wake ambaye ndo yule jamaa. Kwa hiyo atamtumia yule wakili kufoji kila kitu, alafu huyo jamaa watamuua. Basi baada ya maongezi hayo, Naila akatoka nje kwa ajili ya kupiga simu, na hapa akamvutia simu Stacy. Halo, na kukumbusha kuwa umebakiza siku 3 kwenye hiyo nyumba. Stacy maskini anamsikiliza kwa huruma mbaya mbovu. Yaani kumbe zile siku 8 huyu mwanamke alikuwa anazihesabu. Huyu mwanamke ana roho ngumu. Sasa baadaye humu ndani huyu wakili naye alifika, maana siku na dili jipya. Basi akafika hapa akakaribishwa ndani na akakaa. Basi wakaanza kumpa taarifa walizozijadili hapa. Na siku chache wakili alikamilisha taarifa zote za ufojaji wa vyeti na hati za nyumba, na hapa akawa amemletea Eva. Ila Naila akamwambia Eva yupo ndani. Basi jamaa akaingia ndani, alafu Eva akazipokea zile document. Basi baada ya Eva kuzichukua zile document, akawa anamshukuru sana huyu wakili, na hapa akawa anatoka nje na kuanza kumuaga Naila. Basi Eva akawa anamshukuru sana Naila, lakini Naila akamwambia mshukuru sana huyu wakili. Basi Eva akamkumbatia jamaa. Sasa kesho palipokucha, Eva alikuwa anaingia zake kwenye gari, alafu kuna mtu akawa anampigia simu. Hello Stacy, nimekutumia dokumenti zote ambazo zinaonyesha wewe hauna makosa, lakini sasa hakikisha unanitumia pesa zangu, wala usinishukuru, nimefanya hivyo kukusaidia tu. Sasa kumbe hili game lilichezwa na Stacy. Kwa hiyo Stacy kaisha gundua ukweli wote. Sasa baadaye Stacy alienda kukutana na huyu wakili, na hapa gari la Stacy kawa anasogea kwenye hii mitaa, huku huyu wakili akawa anasogea hapa. Basi Stacy akawa anashuka kwenye gari, huku jamaa anamsalimia salimia hivi. Stacy akamtupia zile document. Hizi zinahusiana na nini? Hivyo ni vielelezi tosha vya upumbavu wako.
Basi Stacy akaanza kumwambia ukweli wa kila kitu na akamwambia kuwa leseni yake wakili imefungwa na asubiri tu kwenda gerezani, maana hili tukio lote Stacy kaishalifikisha kwenye vyombo vya sheria. Pia Stacy akamwambia na video pamoja na sauti zote walizokuwa wanaongea. Basi akamwambia huyu jamaa aingie kwenye email yake aangalie katumiwa ile video ambayo ilikuwa na maongezi yake yeye na Eva pamoja na Naila. Kwa hiyo Eva alikuja hapa kwa ajili ya kuchomesha dili tu. Sasa baada ya kumwambia hivyo, Stacy akaingia zake kwenye gari na kuondoka. Wakili akahisi kuchanganyikiwa, yaani mpaka sweta likawa zito, huku kipara cha baridi. Ila huku Naila akawa anapigiwa simu, ila anaipokea hivi, kumbe huyu wakili ndo akawa anampigia. Sasa huyu wakili akaanza kumwelezea kila kitu, kuwa Eva alikuja hapa kwa ajili ya kuwachomesha na Stacy ana ushahidi wa kila kitu. Kwa hiyo wafanye juu chini wamtafute Eva, maana yeye kampigia simu Eva lakini Eva hapatikani. Ila Naila akamwambia asubirie kwanza, ampigie bosi wake, kwa hiyo yeye arelax tu. Hakikisha unanipigia, unatakiwa hakikisha unanipigia.
Wewe leta utani utani hapa, kitu chenyewe kishakuwa kigumu kwa lenyewe naliona zito hili.
Wakili alihisi kuvurugika yani, na hivi ana kipara. Basi huku Naila akawa anampigia mtu mwingine simu, maana kesi ishakuwa nzito hapa, na akawa anampa taarifa kuwa Stacy anafahamu kila kitu. Sasa cha ajabu anayepokea simu huku ni Osman. Sasa kumbe jamaa naye anahusika kwenye hili game, na hapa akatoa maagizo kuwa wakili na Eva wahakikishe wanauliwa, maana wanataka kupoteza ushahidi. Pia akamhakikishia anakuja nyumbani kwake muda si mrefu. Sasa huku napo wakili naye alipigiwa simu na akaambiwa aende nyumbani kwa Naila. Maskini, inaonekana anaenda kuuliwa huyu jamaa. Sasa baadaye mapolisi walikuja kwenye hii nyumba ya Naila. Kumbe Stacy alikuwa ameshawahi mapema sana na mapolisi, na muda mchache Osman pamoja na Naila wakawa wamekamatwa. Stacy anawatazama tu. Sasa ipo hivi, Osman alikuwa amemsingizia mke wake kuwa kamuua Eric, na kumbe Naila ndio aliofanya mpango wote wa kumwekea sumu Eric. Alafu baadaye mali zote za Stacy wazichukue, kisha wamfukuze Stacy, maana atakuwa hana ushahidi wowote ule. Na kuhusu swala la mauaji ni kwamba ahusike Tonya, alafu hizo mali watazigawana. Huu ulikuwa ni mchezo wa akili sana, lakini ndo hivyo kama umeishia pabaya, ambapo wakili Osman pamoja na Naila wote wamekamatwa kwa makosa ya uuaji na udanganyifu. Na huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie. Lakini pia ingependeza zaidi ujiunge na channel yetu ya WhatsApp, na linki iko hapo chini kwenye comment section. Hii movie inafahamika kama A Woman Scorned. Na mimi unayenisikia hapa ni Gio Boy kutoka hapa REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kuturn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye movie nyingine pia.